Swali gani?
Hivi kaka, wewe na yule rafiki yako mna ugomvi gani hapo katikati unaoendelea?
Mimi sina ugomvi naye.
Una uhakika?
Ya,
Kaka, tuendelea kunificha mpaka yaani bora tu kaniambia nikajua.
mdogo wangu, nikwambie kitu. Ukikua utaelewa.
Sasa hivi nimeshakuwa nataka nielewe.
Na siku kiona ndipo utakapojua kila kitu. Sawa? Kwa hiyo sasa hivi mimi sioni haja ya kutetereka sana sijui na nini. Subiri uone, ujue, ukue, uelewe. Umeelewa?
Kaka, kwani ukiniambia sasa hivi wewe unapungukiwa nini mwilini mwako?
Sawa. Lakini nimekwambia mimi yule sina ugomvi naye, nielewe basi mdogo wangu. Eh?
Una ugomvi naye kaka, sema nataka kuniambia.
Haya bwana. Sikia. Mimi sina ugomvi naye. Sema labda wewe.
Na jana pale ulivyokuja unataka pupulu pupulu, ulikuwa unaenda wapi?
Oh. Ah, nenda kwa wifi yako. Kwani kuna shida?
Ipo shida.
Sasa mimi nilivyoacha hapo. Nenda kwa wifi yako nikamsalimia, maana ilikuwa ni siku nyingi sijamuona. Basi, so sioni haja ya kunani ya kuwa na wasiwasi na mimi. Wewe usiwe na wasiwasi na mimi mdogo wangu. Lakini
Kaka, hakuna cha lakini. Kwani wewe ukiniambia wewe utapungukiwa nini?
mdogo wangu, jaribu kunielewa bwana. Mimi nenda kwa wifi yako. Nimerudi muda umeenda. Kwa hiyo
Wifi gani wewe umeenda kukaa mwaka mzima?
lakini unajua kwamba ni muda mrefu nilikuwa sijaonana naye, ndio maana nikaenda huko nimekaa naye tumepiga story mpaka tukapita, ikajikuta mtu umeenda. Maana nirudi usiku.
Haya, wewe endelea tu kunipita. Sija kutokea na puani na usije kunitafuta kabisa. Ndio hayo tu. Kwa heri.
Au dogo kwa kweli. Huyu dogo vipi huyu kwanza leo mtu hapa nani kwanza huyu? Kwa amejiona mjanja sasa huyu kwamba naweza huyu. Una maisha naye mbele kwa mbele wazee.
Msela wangu. Niaje mwanangu? Ah, fresh tu. Ah, nzuri. Alafu mwanangu. Unajua mimi nilipokuja huku basi nimekutana kale kamsela. Nimekutana nako. Mama kanifunge mikamba hivi. Sasa mimi nikajua vile tulivyokatwanga vile ile, nikajua labda akatapona katakufa kata. Oa. Mimi nimeshangaa nimekakuta huku. Yaani mimi nilijua ile tulivyokatwanga vile. Nilijua hata katakufa. Ngoja nitakucheki baadaye kwanza.
Vipi?
Hapo. Fresh.
Umetulia.
Nimechili tu hapo.
Mimi nikae, hebu ngoja Fresh tu.
Itikadi.
Nasikia harufu ya bangi hapo. Kwa unavuta bangi?
Achana nazo.
Ndivyo kama imebaki nipe basi niguse mwanangu.
Achana nazo hizo mwanangu.
Nazingua. Anyway, sasa dogo, mdogo wangu alikufa kufaje?
Ah, kumbe muda huu ndo umepata muda wa kuniuliza. Kipindi kile nakuletea hizi taarifa kwenu pale, mlikuwa mnaniona mnaniambia mara sijui nimelewa.
Ni kweli kuwa umelewa. Mpaka sasa hivi mimi nahisi labda utakuwa umelewa. Kwa sababu wewe unaponipa taarifa mdogo wako kafa na aliopo nyumbani nani?
Oh, mimi nakwambia alikufa yule.
Yaani wakati unaondoka tu na yeye ndo anatua maskani. Alafu sio kutua tu bado na nani na nguo zake inasemekana uliondoka nazo.
Yule aliyopo nyumbani yule pale. Sio yeye.
Eh, yupo.
Mimi ndo ninavyokuhakikishia alikufa yule.
Sasa sikiliza nikwambie dogo.
Mimi ndo nilikuwa naye kule ujue.
Sawa, hamna shida ulikuwa naye. Sikiliza nikwambie. Hivi vitu unavyosikia bangi, tuachie sisi wazoefu. Hivi vitu vitakupeleka pabaya. Wewe kama hujazoea, achana na hivyo vitu, bado hujafikia umri wa kuanza kugusa hivi vitu.
Hivyo
Angalia sasa vinavyokupelekesha wewe. Mwisho wa siku utaenda uje ukutane na mimi alafu uanze kuniambia Joshua umekufa, umekufa. Alafu huku unaniambia mimi. Ndio kupunguza. Kama bangi hujaizoea acha, acha.
ila unajisikia unachokiongea.
Asijisikii.
Endelea kuacha kujisikia hivyo hivyo.
Haya. Sikia. Utakuja baadaye maskani utamwona dogo. Sijui kama sielewi kinachoendelea kati yenu, ila amesharudi huko sawa.
Oh, kaeni naye makini yule, sio yeye yule. Mimi ndio nafahamu.
Hamna shida, hamna shida. Hamna noma.
Oh. Haya bana. Da. Sasa hivi nimepoteza uaminifu kabisa. Ila huyu msela huyu kanitesa sana. Huyu takiwa nimfanyie mazingira fulani huyu. Pia nimpigie John msela wangu huyu tuje tumalize.
Ah, jamaa leo hamna watoto hapa bichi. Hata mmoja. Kudadeki. Na leo niko mwenyewe bichi. Hata mna anayejitokeza. Hawana hela. Upepo katamu. Ah, dogo. Nipo bichi nimetulia dogo, napunga upepo.
Uko bichi.
Eh, ndio.
Bahari kwa wapi?
Vua haya miwani waangalie.
Hii ni bahari.
Bahari hii hapa.
Yaani dimbu unasema bahari. Dimbu. Bahari.
Acha masiara. Dimbu gani hii bahari kubwa hii? Hii bahari kubwa hivi wa dimbu.
Yaani wewe nyumbu kweli wewe. Hapa bahari kwa wapi? Haya, mapikipiki na magari vinapita huko vyote vinaenda tu. Haya, hapa yote majumba ya watu haviko.
Eh,
Yaani mtu mzima amejianika kwenye jua. Bahari wapi wewe?
si ndio nilikuwa nashangaa nipo mwenyewe sioni watu.
Twende bwana nyumbani huko.
Nyumbani.
Wewe haujavuta bangi zako.
Kuna chakula nyumbani? Hamna chakula.
Chakula hapo ndani, una njaa. Hamna chakula.
Poa.